Na Haba, taifa linazungumza.
Wiki hii Haba na Haba tunaangazia ugonjwa wa homa ya ini, ambako takwimu za Shirika la Afya Duniani linadhihirisha kwamba kati ya watu 100, watu 8 wanaweza kuwa na maambukizi sugu ya ugonjwa huo, na maambukizi ya ugonjwa wa ini ni makubwa mara 10 zaidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dr. Rwegasha ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya ini Muhimbili.
Haya matatizo yanatokana kwa njia ya kujamiana, sawa? Kwa hiyo makundi ambayo yanafanya ngono hatarishi zisizokuwa salama, makundi sasa hatarishi wenzetu hawa ambao wanajidunga madawa ya kulevya, hawa wenzetu madereva wanaosafiri safari ndefu, ambao wanakuwa na vitongoji tongoji vyao mpaka wanafika kule.
Mama Malaika anamuuguza mwanaye kwa zaidi ya miaka 5 sasa, lakini kilio chake ni uhaba wa wataalamu.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda, akaambia mama, mimi najisikia homa, kichwa kinauma, mwili unalegea, hapati joto lakini anakwambia mama nasikia homa sana. Tukawa tunaenda kutandika hapo, nikampeleka, tukawa tunampima hapo. Kila tukimpima, daktari mbona sema malaria hamna. Kuna siku akaenda akapima, akamwambia na malaria, akapewa dawa wakati hana malaria. Kila siku anakuja kwamba anadai anaoma mpaka amepachukia pale. Akamwambia nyinyi bwana, mimi hamnipimi vizuri. Mimi nikija mimi naoma, nyinyi mnaniambia mimi homa sina.
Dr. Masue anakiri wapo baadhi ya madaktari wanauelewa mdogo wa ugonjwa huu wa homa ya ini.
Kwa kweli ni kwamba kwa sasa hivi hata mjini kwenyewe madaktari wengi au wengine hawaitambui. Kwa bahati mbaya, tatizo la homa ya ini ni tatizo ambalo linakuwa kwenye mwili taratibu bila wewe kujisikia vibaya na nini. Mara nyingi tumezoea kuona dalili za homa ya ini ambazo zinafanana na dalili za matatizo mengine, kwa mfano hata malaria.
Dr. Hamisi Kigwangalla ni naibu waziri anayeshughulikia masuala ya afya. Anasema serikali imejipanga kudhibiti ugonjwa huu.
Tumejipanga vizuri sana kudhibiti maambukizi ya homa ya ini, na nadhani hii ni njia nzuri zaidi ya kinga kwa sasa. Kama mkakati, tuna njia za kisayansi za kukinga dhidi ya maambukizi ya homa ya ini.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.